Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, natumai uko shwari bila shari. Karibu kwa EDDYMacks TV, nyumbani kwa stori moto moto kutoka pande zote za maisha. Kama hujasubscribe kwa chaneli yangu, tafadhali usisahau kufinya subscribe button. Leo tunaangazia msanii wako wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. Kwa maana watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza Martha ni nani? Martha Mwaipaja ambaye pia anajulikana kwa jina Martha Esau Mwaipaja ni mama ambaye alitengana na mmeo miaka 4 iliyopita. Martha ni mhubiri, Martha ni dadake Beatrice Mwaipaja. Martha ni mwimbaji na mwandishi wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania ambaye anajulikana sana Afrika Mashariki. Martha amezaliwa mwaka wa 1980 katika nchi ya Tanzania. Martha Mwaipaja ametoka kwenye maisha ya mapito. Alipoteza babake mzazi akiwa na umri wa miaka 5 tu. Kila hatua yake maishani imekuwa ni ushuhuda. Mama yake mzazi aliwalea katika misukosuko mingi sana ambayo iliathiri pia maisha ya kwake kama mtoto, ndiposa akautunga wimbo wake unaoitwa Wewe ni Baba. Baadaye Tusikate Tamaa, kujitia moyo katika safari ya imani. Martha alianza huduma ya uimbaji akiwa mwenye umri mdogo sana, na kupitia albamu yake ya kwanza maisha yake yalibadilika. Martha amepitia maisha machungu ambayo ni wanawake wachache wamepitia. Martha ni mwanamke ambaye amebeba kusudi la Mungu. Ana maisha ya kawaida kama watu wengine, analia kama wengine, wakati mwingine afurahi kama wengine. Na pia anapitia maumivu licha ya kuwa mtu mashuhuri kwenye nyimbo za Injili, na hakuna siku hata moja ashawahi jutia kwa kuacha ndoa yake. Martha alianza kutumikia Mungu akiwa binti na kwa neema ya Mungu akawa mama pia. Yeye hupenda kusema katika kila hatua mtu hupiga kimaisha kuna vita, lakini ukiwa na Mungu yote unapita tu. Katika mahojiano yake miaka 2 iliyopita na mwimbaji mwenza wa nyimbo za Injili Christina Shusho, Martha alisimulia kuwa kuna vita vya ubinti, vita vya umama na vita vya huduma. Aliongezea na kusema ni heri vita vya ubinti kuliko vita vya ndoa, kwa maana ukiwa binti una uwezo wa kufanya maamuzi peke yako ukilinganisha na wawili kwenye ndoa, maanake kila mmoja amelelewa katika mazingira tofauti. Kuhusu mahusiano yake na mmewe, alisema alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, na kwa hivyo ilibidi ajifunze kunyamaza, kilichomfanya akaimba wimbo wake Wanifundishe Kunyamaza. Kutengana kwake na mmewe kulimpa amani kubwa maishani, kwa maana kuna mizigo alikuwa ameibeba akiwa ndani ya ndoa ambapo sasa ameitua. Kwa kuongezea, alisema haizi mpa mmewe nafasi ya pili kwa maana alishafanya maamuzi kamili ya kutoka kwa ndoa, na kwa hivyo aliacha tu Mungu aishi pamoja naye. Martha alisema angalikuwa kashakufa kitambo kwa huyo mmewe, na lingalikuwa lilibakia tu jina kama sio Mungu kumwokoa kwenye hiyo ndoa. Mmewe Martha alikuwa mtumishi wa Mungu na makanisa mengi, lakini yaliisha yote kwa ajili ya kuvalia ngozi ya kondoo. Wakati Martha alitoa wimbo wake Naiona Kesho na Nifundishe Kunyamaza, alikuwa anapitia majira magumu sana sana. Licha ya hayo yote, Martha alisema ndoa ni kitu chema na iheshimiwe na watu wote, lakini mkeo au mmeo asifanye ukakosa Mungu. Yote 9 10 ni wanandoa hawawezi enenda pamoja kama hawajaelewana. Bila shaka mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Sina budi kukunja langu jamvi hadi siku ya kesho, masaa na wakati kama wa leo, majaliwa ya Maulana. Shukran mtazamaji kwa kufuatilia habari zetu za EDDYMacks TV. Usisahau kusubscribe kwa habari moto moto za baadaye. Nafahamika kama EDDYMacks.